Ni kwamba unaposafiri nchini Cuba, mbali na majumba ya kihistoria yanayorembesha nchi hiyo, kuna magari ya zamani yanayotumika kimadaha hadi leo.
Watu wengi wakiyahifadhi magari hayo ya zamani hususan humo nchini na kuyaonyesha tu katika mashindano ya Concours d'Elegance, hii ikiwa tofauti na kuwa nchini Cuba inatumika kama teksi na kwa kivutio.
Unapoendesha gari kwenye barabara za jiji la Havana, Cuba, utadhani kuwa umerudishwa nyuma kadri miaka 50 iliyopita. Magari mengi yanayotumika hapa ni yale ya zamani. Taifa la Cuba liliwekewa vikwazo na Marekani na hivyo basi wananchi hawajaweza kuingiza nchini humo magari ya kisasa tangu mwaka 1959. Hivyo basi walijimudu na magari waliokuwa nayo.
I have grown with these cars being around. They has been the cars of the Cubans since always. We have some issues by getting new cars here, so that's why all these cars needed to be maintained, because all of them are the family cars.
Japo ni ya zamani, kila unapoyaona unatamani kuyapanda au hata kuyatazama tu, yakiwa na rangi, miundo na namna tofauti kulingana na jinsi mwenye gari alivyolichunga gari lenyewe. Jambo analoelewa fika Rodriguez, mmiliki wa gari hili alilolipa jina Red Fury.
I guess that Cuba is the only place in the world that has been called a rolling museum about this quantity of cars that have been riding.
Nchini Cuba vijana hurithi magari ya zamani kutoka kwa wazazi wao, likiwa ni jambo linalowafurahisha vijana wengi, kwani umiliki wa gari la aina hii ni jambo la kujivunia. Huzifaa familia kwa kusaidia kukidhi mahitaji yao na kuvutia zaidi ya watalii milioni 3 wanaozuru nchi hiyo.
It's worth it, definitely worth it. Anyone who comes here have to go on these American cars. Excellent, fun ride. You get the sunshine, you get the fresh air.
There are cars that are in a better condition. Also, there are cars that are like in some special type of car, special brand, special model, special year, that of course it takes a little bit more of money to take it.
Three of us paid almost 40 US. It's not bad, almost the same as back home. I was expecting it to be a little bit cheaper.
Hata hivyo, imekuwa ni changamoto kubwa sana kwao kuyatunza magari yenyewe, haswa yanapoharibika. Kupata baadhi ya vyuma vinavyohitajika ili kuyarekebisha huwa ni kibarua kigumu, hivyo basi mingine huishia kuchakaa.
I have adapted cars from a new models, like diesel engines for the fuel consumptions, because its fuel here is kind of expensive, and these cars originally came with a high consumption Camaro 350 engine in it. So it's a powerful car, but it takes a lot of fuel.
Hata hivyo, ujio wa aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama ulilainisha uhusiano uliokuwa kati ya Cuba na Marekani na kuwezesha nchi hiyo kuanza kupokea bidhaa kutoka nchini humo. Hapo awali baadhi ya watu wakiwasafirishia wenzao sehemu hizo za magari kwenye mikoba yao walipokwenda Marekani.
We don't have a special store for it, so that's why we have to make their own parts mostly of the time, do a lot of magic with these cars to keep it running.
Lakini sio magari tu, majengo yao na hata tamaduni zao zimeweza kuhifadhiwa.
I saw all the buildings here, all the monuments. Amazing, it's a unique country, unique culture, but it's too hot.
Vijana wameweza kutumia magari ya kizamani ili kuweza kuhifadhi historia ya eneo hili la Cuba. Vilevile wameweza kutumia rangi mbalimbali ili kuvutia mamia ya watalii wanaozuru maeneo haya pamoja na kuwapa riziki. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, kutoka eneo la Old Havana hapa Cuba.